Biashara tano unazoweza kufanya kwa mtaji mdogo sana na ukatoboa maisha. Sio sawa kusema kuwa hufanyi biashara kwa sababu umekosa mtaji. Kisingizio cha sina mtaji ni kirusi hatari sana kikitawala akili yako. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu kwanza kwa kukupa uzima, maana ndiyo mtaji wa kwanza wa binadamu. Jambo la msingi ni kuachana na fikra za kuwaza vitu vikubwa kabla hujafanikiwa kuanza vitu vidogo. Si sawa kusema kuwa biashara ndogo hazilipi, bali unaweza kuanza biashara kwa mtaji mdogo na ikakulipa vizuri tu. Matendo yetu huongozwa kwa mawazo na fikra zetu. Hivyo kuanza kusema biashara ndogo inaweza kuathiri muonekano wa biashara yako na hatimaye kushusha ari ya kupambana kufika pakubwa zaidi. Sio kila biashara inahitaji mtaji mkubwa kuanzisha. Zipo biashara zenye mtaji mdogo lakini matokeo yake ni makubwa. Kukosa mtaji ni moja ya kikwazo cha kuanzisha biashara, lakini kikwazo kikubwa zaidi ni kukosa mawazo sahihi juu ya biashara unayotaka kufanya. Leo nimekusogezea biashara tano ambazo unaweza kuzifanya kwa mtaji mdogo sana na ukatoboa maisha. Namba 1. Kilimo cha mboga mboga. Biashara hii haihitaji mtaji mkubwa wala eneo kubwa kufanya. Unaweza kuwa na eneo dogo tu lakini likakuletea matokeo makubwa hadi ukashangaa. Tafuta mtaalamu wa kilimo hiki akuelekeze au tumia YouTube kujifunza namna gani unaweza kuandaa eneo dogo na likakuletea matokeo mazuri kwenye biashara. Namba 2. Biashara ya kupiga picha. Hatukatai kuwa kununua kamera yenye viwango vizuri ni gharama sana, lakini kamera hizo hizo hukodishwa kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 30,000 kwa siku, ambapo kufanya kazi ya kupiga picha kwenye shughuli kama harusi inaweza kukuingizia hadi 300,000 kwa shughuli moja tu. Kama huna ujuzi wa kupiga picha, basi hujachelewa. Kujifunza kupitia mitandao, kikubwa uwe na moyo wa kujifunza na kupenda unachokifanya. Hapa lazima utatoboa. Namba 3. Biashara ya kupika chakula kwa oda. Kama wewe ni mpishi mzuri au una mtu unaamini anajua kupika vizuri, basi fanya jitihada ya kujitangaza kwenye ofisi na watu mbalimbali katika mazingira yako. Chukua oda za watu wachache, wapikie halafu subiria majibu yao. Jitahidi kuboresha kazi yako kulingana na maoni yao, na kadiri chakula chako kinavyozidi kuwa kizuri na kupendwa, basi itakuletea wateja wengi zaidi na biashara yako itakuwa zaidi. Lakini hakikisha unakuwa mbunifu zaidi siku hadi siku. Namba 4. Biashara ya urembo, kusuka, kupaka makeup na kucha. Fahamu kuwa urembo ni moja ya huduma ya gharama sana kwa wasichana. Licha ya gharama zake, lakini wanawake huwa hawaambii kitu kuhusu urembo, maana wanapenda kuwa na muonekano mzuri kila muda. Kwa maana hiyo basi, hapo mtaani kwenu hutokosa wateja wa kusuka, kusafisha kucha au hata kupaka makeup. Ifanye ndiyo biashara yako na itangaze kwa sana, utakuja kunishukuru baadaye. Biashara ya tano ni biashara ya kupanga sherehe au matukio mbalimbali. Biashara hii inataka sana uwe mtu wa kujichanganya na watu na uwe na wigo mkubwa wa kujuana na watu wengi. Hiki ni kipawa ambacho huhitaji fedha kuwa nacho. Kinachohitajika ni uwezo wako tu wa kuchangamka, kujichanganya na watu na kuchangamkia fursa kwa sana. Kuanzia harusi, send off, kitchen party na sherehe nyingine katika ngazi ya jamii. Tena unaweza kuwa kinara wa kuhakikisha zinakwenda vizuri kabisa. Kazi kubwa utakayokuwa nayo ni kuumiza kichwa kutafuta watu, huduma mbalimbali kama chakula, wapambaji na kadhalika. Cheza na fursa utoboe maisha, kijana wangu. Kama umependa mafundisho haya, subscribe, comment na like ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapotoa video mpya.